Superwoman oye! Hamjambo? Marhaba. I'm a superwoman, na wewe? Aya, asante sana. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na sekretarieti yako ya Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Katekamba, waheshimiwa wabunge mliopo, nimeona sura za wabunge ikiwemo mbunge mwenyeji wa eneo hili, ndugu yetu John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mr. Zlatan Mulisio, Resident Coordinator UN System, we are glad to have you here. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo na waona wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mliotoka nje karibuni sana. Mamea kama mpo, vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya, ndugu Hoda Nadu, mkurugenzi mkazi wa UN Women, ndugu Abdul Nasib au Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media, na wana Wasafi wote. Wasafi oye! Ndugu Shamira Mshangama, mratibu wa Superwoman, viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo, viongozi wa mashirika na serikali yasiyo ya serikali na yale yasiyo ya serikali, wadau wote wa maendeleo na wageni wetu wote mliotoka nje ya Dar es Salaam, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni siku nyingine yenye neema. Nimesahau viongozi wa dini, viongozi wa dini mliopo, nadhani wametoka, lakini walikuwa na sisi. Ni siku nyingine yenye neema ambayo Mungu ametujalia kukutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Hii ni siku adhimu sana, lakini kwa leo niwapongeze na kuwashukuru sana walioshirikiana kuandaa siku hii ya leo. Nipongeze sana Wasafi Media na washirika wao wote, lakini wadhamini waliosaidiana kutayarisha jambo hili. Napongeza sana wizara kwa kucoordinate vizuri, kuwaelekeza na kuwa nao, na leo tuko hapa vizuri kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba kiserikali siku hii tunafanya kila baada ya miaka 5 kitaifa. Hapa katikati kila mkoa unafanya kivyake. Lakini nawashukuru kwamba kuna mashirika mengi na taasisi nyingi ikiwemo Wasafi Media waliojitokeza nao kuandaa kitu hiki kuongezea pale serikali ilipopunguza. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, nimesema leo ni siku ya adhimu kwa sababu siku hii kundi kubwa la wananchi leo ni siku yetu. Takwimu zinatuambia kwamba kwa Tanzania wanawake ni 51% na wanaume ni 49%. Kwa hiyo leo ni siku yetu wanawake na ni siku adhimu sana. Lakini tumeambiwa kwamba kati ya Watanzania 51 kwa takwimu za miaka ya nyuma nadhani ilikuwa kwenye 2012, wanawake tulikuwa milioni 26 kati ya hao. Kwa sasa hivi itakuwa tumezidi zaidi na zaidi. Lakini seme takwimu hizi ni viashiria na viashiria mbalimbali vya maendeleo bado vinamweka mwanamke kwenye kundi lenye watu wengi, ila hana sauti ya kusikika kwenye nafasi za maamuzi au ndani ya jamii iliyo kubwa. Ni mtu aliyezungukwa na madhila, na hii ni taswira iliyojengwa kidunia. Tunaweza tukaangalia hali yetu tukaona afadhali kidogo, lakini duniani Mwanamke amezungukwa na madhila, manyanyaso na ukatili wa kijinsia. Ni mtu mwenye afya duni anayeishi kwenye dimbwi la umaskini. Na wazungu wanasema poverty has a women face, ikimaanisha kwamba umaskini una sura ya mwanamke. Lakini niwaulize ndugu zangu wanawake wa Tanzania, pamoja na fursa zote tulizo nazo Tanzania, kwanza katiba yetu inatoa usawa kwa mwanamke na mwanamume, na katiba imetupa fursa zote. Mwanamke kama unaweza wewe nenda. Na ndio maana waziri amesema hapa kuna wanawake walijitokeza hata kugombea urais. Kwa hiyo tuna usawa kikatiba mbele katika nyanja ya kisiasa, tuna usawa kikatiba kwenye nyanja za kiuchumi, tuna usawa wa kikatiba kwenye nyanja za kijamii. Lakini kuna fursa ambazo serikali wametupa, kati yao zimetajwa hapa, ni nyingi, kati yao zimetajwa hapa. Kwa swala langu kwa wanawake wa Tanzania, je, hii sura iliyoonyeshwa ya ulimwengu, bado mwanamke wa Kitanzania aendelee kuishi kwenye sura hii ya dimbwi la umasikini? Nadhani jawabu ni hapana. Sasa kama jawabu hapana, tufanye nini? Kabla kwenda huko, nirudi na salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma niwasalimie, na kwake yeye anasema mwanamke ni nguzo. Mheshimiwa Rais anasema mwanamke wa Tanzania ni nguzo inayopaswa kujengwa kwa umadhubuti ili iendelee kuibeba Tanzania kuelekea kwenye maendeleo endelevu. Sasa anasema kwa niaba yake niwatake wanawake na wanaume tuliomo kwenye holi hapa sote tusimame kwa dakika moja kutoa heshima kwa wanawake wote waliopo na waliotangulia mbele ya haki kwa kazi kubwa ya kujenga ulimwengu hadi hapa tulipofikia. Anasema ulimwengu huu umejengwa kwa kiasi kikubwa na wanawake. Kwa hiyo kwa matakwa yake tusimame dakika moja kutoa heshima zetu. Aya, naomba tukae. Mheshimiwa Rais anasema ahadi yake kwenu ni kujenga mazingira wezeshi ya kuifanya nguzo mwanamke iwe madhubuti zaidi ili iwe na nguvu zaidi ya kuibeba Tanzania. Hiyo ndio ahadi yake kwenu. Sasa baada ya salamu hizo za Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba umati huu ninaoshuhudia leo, wakati ninakuja nimekuta wanawake wengi wako nje ya ukumbi. Nikafungua kioo kuwasalimia, wakaniambia mama, ndani kumejaa, lakini sisi hatuondoki hapa mpaka uondoke. Wapo wengi sana pale nje. Sasa umati huu ninaoshuhudia leo ni ishara kuwa sasa tumeamua kwa pamoja na sauti moja kuwa idadi yetu isibaki kwenye namba tu na kujisifu kwamba sisi ni 51% wanaume 49%. Lakini tumeamua kwamba sasa tuwe chachu kwenye kuleta mageuzi na kupata maendeleo endelevu. Natambua baadhi yetu au baadhi yenu mlokuweko hapa mliokuja kwenye shughuli hii mmetoka nje ya Dar es Salaam. Nawapa pole kwa safari ndefu mliofanya na nawashukuru kwa kuja kwa wingi kushirikiana kwa pamoja. Tuseme sasa mwanamke kuwa nyuma imetosha. Ndugu zangu, maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa. Kauli mbiu hii inaonyesha umuhimu wa wanawake kuwepo katika nyanja mbalimbali kuongeza na kupaza sauti Na kuongoza juhudi za kujenga usawa wa kijinsia. Niwaambie tu kwamba tarehe 4 mwezi huu nilikuwa kwenye mkutano wa kuangalia wanawake kwenye uongozi uliokuwa umeandaliwa na Jumuiya ya Waajiri wa Tanzania. Pale tumezungumza mambo mengi sana kumwezesha mwanamke kuingia kwenye ngazi ya uongozi. Lakini jumuiya ile wanachofanya ni kuchukua wanawake ambao wako katika ngazi ya kati ndani ya mashirika, wanawapa mafunzo maalum na baadaye hao ndio wanaingia kwenye bodi za maamuzi, lakini pia wanaaminika kujenga au kushika nafasi kubwa ndani ya mashirika yao. Lakini swali langu kwao lilikuwa, je, kwa wale wanaume ambao wanashika mashirika bila kwenda hayo mafunzo, nani kawaambia kwamba wana sifa zote za kushika mashirika ambazo mwanamke hana? Kwa hiyo niliwapongeza kwa kazi wanayoifanya, lakini nilitoka na swala hilo. Kama kuna mafunzo ya kuwafanya wanawake washike hiyo nafasi, ingekuweko pia mafunzo ya wanaume na wenyewe waweze kushika hizo nafasi, au vinginevyo mafunzo ya kutoa kasumba kwa wanaume ya kuona kwamba mwanamke hawezi kushika mpaka aende mafunzo. So bado tunakwenda, jitihada inafanywa, lakini bado mwanamke katika ngazi za uongozi bado hatujakaa sawa sawa, ingawa jitihada kubwa sana imefanywa. Lakini niseme pia kwamba tunapofanya maamuzi, na hapa nije kwenye ile pointi ambayo coordinator wa UN alisema, He for She campaign. Unajua wanawake tunapokaa kupanga mambo yetu, mara nyingi huwa tunazungumza wenyewe. Tunakaa kwa wanawake tunazungumza, lakini tunapozungumza tunalalamika zaidi kuliko kuweka njia na kusema sasa tuende tukatatue tatizo lililo mbele yetu. Ni kulalamika zaidi. Sasa amesema kuna kampeni ya He for She kwa sababu hakuna mwanamke watakaokaa peke yao wakaja na wazo lao na wakaenda nalo likafanikiwa bila kuwashirikisha wanaume. Pengine wanaume wanaweza kwa sababu wana mabavu na wanatudha hivyo, wanaweza wakapanga jambo lao wakatoka wakaenda wakalitekeleza bila sisi kushiriki. Lakini sisi lazima tuwashirikishe wao. Kwa nini lazima tuwashirikishe wao? Ni lazima tuwashirikishe kwa sababu nafasi nyingi za kufanya maamuzi zimeshikwa na wanaume. Wanawake ndio sasa tunakwenda kusogea huko, lakini nyingi zimeshikwa na wao. Lakini pia jengine, katika jamii zetu maamuzi kwa kiasi kikubwa yanategemea pia ushiriki wa wanaume. Tukijipeleka kibabebabe wanawake kwa wanawake, si rahisi kufika. Kwa hiyo hapa nilikuwa naunga mkono kampeni ya UN ya He for She, lakini pia nizungumze kwamba hata nasi katika mambo yetu lazima tushirikiane. Na Superwoman campaign inasema usawa kwa wote. Sasa hatutakuwa na usawa kwa wote kama tutakwenda wanawake pekee tu na wanaume tukawaweka pembeni. Nilikuwa naangalia ndani ya holi hapa, natizama idadi ya wanaume nikiwatoa wapiga bendi kule, nikaangalia, nimefurahi sana kwamba wanaume pia na wao wameimba ma superwoman. Na nilijua wangetuambia you are a superwoman, tunawapongeza sana. Lakini ukiangalia tena idadi ya wanaume ni chache kuliko tulivyojaa wanawake ndani ya ukumbi na nje ya ukumbi. Wanatuangalia kwenye TV, lakini wangapi wanatuangalia kwenye TV? Wangekuweko hapa wangetusikia tunayoyasema hapa ndani. Kwa hiyo nihimize tu ushiriki katika kufanya maamuzi, lakini katika kwenda na mambo yetu ni vizuri watu wote ndani ya jamii tukaenda pamoja. Lakini pia nilikuwa naangalia, nimefanya tathmini kidogo ya maazimio ambayo tuliafikia kule Beijing mwaka ule wa 95 nadhani. 95. Kule Beijing tulitoka na maazimio 12. Nikasema ngoja niangalie kwa Tanzania tumefikia wapi. Kwa hiyo miaka 25 iliyopita Tanzania tumefanikiwa Kwa kiasi na tuna changamoto kwa kiasi. Maazimio tuliyotoka nayo Beijing yalikuwa yanasema, yalitoa vipaumbele 12. Cha kwanza ni swala la wanawake na umaskini, ambalo swala hili Tanzania bado tunaendelea kupigana nalo, lakini takwimu, ripoti za kiuchumi zinatuambia tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza umaskini. Nadhani mpaka miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa kwenye asilimia 26, lakini ukisoma ripoti za leo, juzi World Bank wametoa ripoti yao na kusema Tanzania tumesogea mbele kidogo, na kwa maana hiyo kama Tanzania imetoka kwenye umaskini, vivyo hivyo mwanamke wa Tanzania naye ametoka kwenye umaskini na amesogea mbele kidogo. Kwa hiyo hili pamoja na kwamba tunaendelea kulifanyia kazi, lakini kwa Tanzania tumefanya vizuri. Swala la pili ni elimu na mafunzo kwa wanawake, ndilo tulilotoka nalo Beijing. Hili sitaki kulisemea sana, ile tu kusema kwamba serikali ya Tanzania itatoa elimu bila malipo kwa darasa la kwanza au kabla hapo mpaka kidato cha 4 ni ukombozi mkubwa sana kwa watoto wa kike. Sana sana sana, kwa sababu kabla ya hapo waliokuwa wakienda sana mashule ni watoto wa kiume. Mzee mwenye watoto 7, 6 ana wanawake 4, atasema wanaume nendeni, nyi wanawake bakieni. Na hapo kila mtoto anachangiwa sijui 20,000, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo waliokuwa wakiumia na lile ni watoto wa kike kuliko wa kiume. Kwa hiyo suala la kusema elimu bure limemkomboa sana mtoto wa kike. Lakini jengine ni kwamba pamoja na kwamba wanakwenda mpaka kidato cha 4 bila malipo, lakini wapo wanaoanguka katikati. Hawa nao tukafikiria tufanyeje? Tunajenga vyuo vya ufundi vingi sana, karibu kila wilaya tutakwenda na ujenzi wa vyuo vya ufundi kuwaingiza watoto wetu wajifunze mambo mbalimbali ili waweze kushiriki kwenye uchumi wa Tanzania ya viwanda. Lakini tumeangalia pia masuala ya elimu ya juu. Kama mnavyojua, kila mwaka tunaongeza bajeti ya elimu ya juu ili watoto wetu wote wa kike na wa kiume wanaofanya vizuri kutoka kidato cha 6 waweze kwenda kwenye elimu ya juu, na kule wanasoma kwa masharti sawa sawa. Kama ni mkopo, kiasi anachopewa mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni hicho hicho. Kwa hiyo kwenye swala la elimu nataka tujipigie makofi, nako tumefanya vizuri. Wanawake na afya. Kwenye swala la afya nako Tanzania tumefanya vizuri. Awamu hii ya 5 tulipoingia tulisema tutakwenda na zahanati kila kijiji, lakini kituo cha afya kila kata. Na vituo vya afya tunavyovijenga kwenye kata, hatujaweza bado kila kata, lakini tumefanya kazi kubwa sana. Kituo cha afya tunachokijenga kwenye kata kina huduma kamili kamili ya mama na mtoto, toka kuugua, kupimwa, kujifungua, kupasuliwa na mambo yote, mama na mtoto. Kwa hiyo hapa napo Tanzania tunaendelea kufanya vizuri. Swala jingine tulotoka nalo Beijing ni mustakabali wa haki za wanawake, ambao na hii Tanzania nasi nadhani tumefanya vizuri. Wanawake sasa unaweza kuidai haki yako popote pale, mradi unajua njia ya kupita, unadai haki yako na haki inapatikana. Kuna swala la unyanyasaji dhidi ya wanawake au udhalilishaji dhidi ya wanawake. Hapa pana kazi ya kufanya, pamoja na kuweka madawati, pamoja na kuweka walinzi aliowasema waziri. Jitihada nyingi zimefanyika, lakini ndani ya jamii zetu huko bado mambo yanaendelea. Kwa hiyo hapa jitihada tumefanya, lakini bado tuna kazi, bado kibarua cha kufanya kwenye eneo hili. Wanawake na mizozo ya vita, Tanzania hiyo habari hatuna. Tunajitahidi kufanya nchi yetu iwe nchi ya amani ili tuepukane na mizozo ya vita, lakini mifano tunaiona. Hatuna ndani, lakini tunapokea wanawake wanaoathirika na mizozo ya vita na kuwatunza ndani ya Tanzania. Maeneo ya Kigoma na maeneo mengine ya mipakani, tuna kambi za wakimbizi ambao wanawake wanaokimbia mizozo ya vita Wanafika na Tanzania inawatunza. Wanawake na uchumi, wanawake oye! Awamu ya tano oye! Vitambulisho oye! Wanawake na uchumi nayo tumefanya vizuri sana. Uongo kweli wanawake? Hebu wanaosema kweli wanyanyue mikono juu. Hapa tumefanya vizuri sana. Tunaendelea kufanya vizuri sana. Lakini ahadi yetu kwenu ni kuendelea kujenga mazingira wezeshi. Na mkuu wa mkoa amesema kwa Dar es Salaam kwa mfano, wana maeneo tayari wanayajenga ili wanawake waende huko wakafanye kazi. Lakini ushuhuda wa Waziri Mkumbo hapa nao anasema ndani ya jimbo lake 60% ni wanawake wafanyabiashara. Na si tu wafanyabiashara, ndio wakuu wa kaya. Wanawake oye! Wanawake na kufanya maamuzi. Wanawake katika nafasi za maamuzi tumefanya vizuri sana kisiasa. Kwenye nyanja za kisiasa leo tunasimama wanawake na kusema Tanzania serikali yetu imefanya vizuri sana. 50-50. Tuna waziri na ni rais mwanamme, makamu wa rais mwanamke, spika mwanamme, naibu spika mwanamke, sijui nani mwanamme, huyu mwanamke. Lakini pia bungeni nako kuko vizuri sana, madiwani wako vizuri sana. Hizi ni nafasi za kisiasa. Ndugu zangu wanawake, bado tuna kazi kubwa kuingia kwenye nafasi za maamuzi katika maeneo mengine, hasa private sector. Kule nako tunatakiwa kuingia kwa wingi, kwenda kufanya maamuzi, kwa sababu private sector tunasema ndiyo engine ya uchumi wa Tanzania. Kwa tunapozungumza mwanamke na uchumi, lazima tuweko kule juu kwenye kufanya maamuzi. Pamesemwa hapa kwamba mashirika yote ambayo bodi zao, uongozi wao una asilimia hata 30 tu ya wanawake, wanafanya vizuri sana. Amesema mkurugenzi wa CRDB hapa, wanafanya vizuri sana. Sasa lazima tuhangaike, tujipinde, tupinde watoto wetu waweze kuingia huko, ili kwenye ngazi hizo nako tuweze tuingie na tufanye vizuri. Na lazima tuingie kwa sababu tukichangia wote wanawake na wanaume kufanya maamuzi kule juu, ndio usawa unapatikana. Vinginevyo tukiacha na ni jinsia moja ifanye maamuzi kwa jinsia jingine, kujipendelea kuko jamani, uongo kweli? Sasa tumeachia muda mrefu watu wajipendelee. Sasa hivi nadhani tuanze kubanana banana kidogo, tugongane mabega huko kwenye maamuzi ili mabadiliko yatokee tokee, si ndio? Tuangalieni swala la wanawake na mifumo ya taasisi, ndio hili hili kuingia kwenye bodi kufanya maamuzi, hiyo nalo ilikuwa moja kati ya masuala ya Beijing. Wanawake na haki zao, nilisema kwamba ukifata njia sahihi ndani ya Tanzania hakuna aliye juu ya sheria kikatiba. Kwa ukifuata njia sahihi, umedhulumiwa, haki yako inaweza ikapatikana. Haki za ndani za majumba hizo ni kazi zetu sasa binafsi na jamii zinazotuzunguka. Ukijikaza vizuri vizuri na ukijua kucheza karata zako ndani ya nyumba, haki zinakuja. Lakini ukienda ukitunisha misuli, ukijifanya nawe ni mbabe ndani ya nyumba, haki utaitafuta kwa nguvu zote. Yule mwenye misuli naye, yule aliyeumbwa na misuli na Mungu naye atatunisha ya kwake. Kwa nadhani ndani ya majumba tunafundishana jinsi ya kucheza karata zetu ili haki zipatikane. Wanawake na vyombo vya habari, hapa hatuna la kulalamika, tunapewa fursa zote. Tumeshuhudia wanawake wana nafasi nzuri nzuri ndani ya vyombo vya habari. Sasa tuendelee tu kwamba nasi wanawake tuwe na vyombo vyetu wenyewe vya habari kama Wasafi Media na wengine na wengine. Nadhani kuna wanawake tayari wako kwenye mipango, wakifanikiwa, tukikutana mara nyingine tutasema fulani ana chombo chake cha habari, fulani ana cha kwake, fulani ana cha kwake, ili tupeane hamasa na muweze kunyanyuka zaidi. Na katika hilo nadhani na mimi nitakuwemo. Tutafika wakati nitawaambia Nimefungua TV yangu, nitawaambia. Wanawake na mazingira, hili ni letu. Wanawake na mazingira, na yanapoharibika ni sisi wanawake tunaumia zaidi, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaweka mazingira ndani ya ofisi ya makamu wa rais, akijua kwamba makamu wa rais wake ni mwanamke, atasimamia mazingira ili wanawake wasiumie zaidi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hili nalo tunakwenda nalo vizuri, ingawa watekelezaji kwa sehemu kubwa mambo ya mazingira ni wanaume, lakini nataka niwahakikishie ninawasimamia vizuri ili mazingira yetu yaende vizuri, kwa sababu tukiharibu mazingira hatuna maji, na mwanamke ni maji bwana, au tukiharibu mazingira hatuna chakula, na kukosekana kwa chakula nyumbani ni mwanamke na watoto ndio wanaoumia. Tukiharibu mazingira hali ya hewa haitakuwa vizuri, itakuwa fujo fujo tu humu ndani. Kwa hiyo nawaahidi tutasimamia vizuri mazingira yetu. Lakini bila kusahau sasa, la mwisho tulilotoka nalo Beijing ni swala la nafasi ya mtoto wa kike kwenye jamii. Tunamwangaliaje mtoto wa kike kwenye jamii? The girl child, kutoka anazaliwa, makuzi yake, mpaka tunavyomjenga huku, tunamwangaliaje? Sasa hapa nataka nitoe wito ndugu zangu kwamba ndani ya mashule yetu kuna vilabu vingi vinaundwa, vilabu vya mazingira, kuna scouts, kuna girl guides, kuna nini, kuna nini, lakini havijaenea kote. Nitoe wito, twende tukaunde vilabu vya kumjenga mtoto wa kike kwenye uongozi. Tumlee kuanzia akiwa shule. Tukimlea kuanzia akiwa shule, anakuwa, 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 akifika kidato cha nne, kidato, huyo mtoto ameshaiva. Kwa hiyo twendeni sisi tuliobahatika, twende tukalee watoto wadogo, lakini bila, nataka niliseme mara mbili, bila kuharibu mila na desturi zetu za Kitanzania. Ndugu zangu, Beijing kule tulitoka na maazimio hayo 12 ambayo mengine Tanzania tumeyafanya vizuri sana, lakini machache hatujayafanya vizuri. Moja, hilo la kuangalia mwanamke na mtoto wa kike, mwanamke na udhalilishwaji au unyanyaswaji. Lakini kwenye haki hapa, wakati mwingine tunanyanyasika wote tu, wanawake na wanaume. Ni mashauri, ni maamuzi ya aliyeshika mpini, kwa sababu wakati mwingine hata wanaume unaona wanahangaika up and down kutafuta haki yao, kanyang'anywa ardhi, anahangaika ardhi yake hairejeshewi. Kwa hiyo hapa kwenye haki bado ni la wote, na naomba sote tufanye kazi pamoja ili tuende. Kwenye swala nizungumzie wanawake na uchumi. Kwenye swala la wanawake na uchumi, na ndilo swala ambalo wanawake sote hapa tunataka kulifanyia kazi vizuri, kwa sababu wanasema economic power buys political power. Ukiwa na nguvu ya kiuchumi unaweza ukanunua nguvu ya kisiasa. Lakini pia wanasema economic power buys everything. Au Waswahili wanasema msemo maarufu kwamba anayemlipa mpiga zumari sio? Au mpiga ngoma ndio anayechagua wimbo. Kwamba yule mwenye pesa ya kulipia kitu ndiye mwenye sauti ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwenye suala hili serikali inaamini kwa uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ni nyenzo muhimu ya kuleta usawa na ustawi kwa jamii. Katika kuwezesha wanawake kiuchumi, serikali imeendelea kutenga fedha kama mnavyojua, kutenga fedha kupambana na umaskini. Kama mnavyojua kwamba serikali kupitia TAMISEMI tumetunga sheria ya 10% ya mapato ya kila halmashauri, na tumezitaka halmashauri zijitahidi kutafuta vyanzo vya fedha, wakusanye fedha nyingi, na 10% ya kile wanachokipata kiende kwa wanawake, kwa vijana ambao na wanawake wamo, lakini pia watu wenye ulemavu ambao wanawake pia wamo. Lengo ni kunyanyua wale ambao hawana nguvu ya kiuchumi huko chini. Sasa hili usimamiaji wake, utekelezaji wake, bado serikali tuna jambo kubwa la kufanya hapa. Lakini tuwahakikishie kwamba hili nalo ni njia moja ya kusema tunawajenga wanawake wa Tanzania kiuchumi na tutalisimamia ipasavyo. Lakini pia serikali iliunda mifuko kadhaa mingi sana. Nafurahi kumuona Bengi Isa hapa. Yeye anaendesha mfuko mmoja wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini pamoja na mfuko huo kuna mifuko mingi sana, ikiwemo mfuko wa wanawake kupitia hiyo nilosema 10%, vijana, badala ya serikali juu kutoa fedha, tumesaka halmashauri zile asilimia tulizowapangia waingize mifuko ya wanawake, vijana, lakini na watu wenye ulemavu. Lakini kuna na mifuko mingine mingine mingi iliyotajwa. Sasa mifuko yote hii inatoa fursa kwa wanawake kunufaika. Swali ni je, mifuko hiyo inatimiza malengo ya kuanzishwa kwake? Hili ndilo swali sasa tunatakiwa kujiuliza. Lakini pia wanawake wananufaika kiasi gani katika mifuko hiyo? Nani anafanya tathmini ya mifuko hiyo?